Kwani guy?
Nini mama?
Ni nini mama?
Oh.
Daktari, kwanza ketini, kwanza wacha keti hapo.
Ulikuwa wapi?
Okay, keti hapo.
Ni nini
Daktari,
Hai guy.
mtoto ona hata biana.
niko salama.
Hata anakaa ni kama mtu ana nguvu. Oi.
People, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for always tuning in. Can't take it for granted, guys. Nimejam sana, nimejaa ngori sana cause it's hard for you kukua in a position where people need your help but they don't want to listen to you. But anyways, inabidi tuzoee na to take it easy. So guys, niko hapa. Tumeamua tuite Dr. Mwanga akuje tusaidie tujue mtoto wako wapi. Juu yeye ndo suluhisho, yeye ndo anaweza tusaidia, yeye ndo anaweza tuambia mahali huyu mtoto wako. Mamake amesema ajui mtoto mahali yako, babake amesema ajui mtoto, anti yake na bado anti yake mwingine amesema ajui mahali mtoto wako. So first of all nataka wajiintroduce alafu ndo tuendelee. So tuanze na hii side, mjiintroduce tukiendanga hivyo mbio.
Mimi Jane. Mimi bibi ya mwenzake wa huyo mama ya mtoto.
Okay.
Mi ni Mona, mi ni sister ya Cantona na Tony.
Okay.
I'm Christine, Mama Esther, bibi ya Cantona.
I'm Cantona.
You're Cantona. You don't have a wife. Nilikuwa nachokoza tu, nilikuwa nachokoza guys. Anyways guys, tuko hapa tumeamua Cantona.
Yes.
Nimeongea na daktari na daktari amesema ako kwa barabara. Na wakati tulikuwa pale tulisema hadi tukifight hakuna venye tutapata mtoto. Hatuwezi pata mtoto hadi through fighting. So tukiketi chini at least tuelewe venye mtoto alipotea ingekuwa better na tungejua mahali tungeanzia kufanya nini kutafuta mtoto, lakini sasa itabidi tu daktari akuje. Hiyo ndio itakuwa hadi ya haraka juu tukiamua ati ni kutoka tuanze kutembea vijiji tukimtafuta,
Itakuwa hectic.
I don't think tutampata.
Yeah, hatuwezi.
Hatuwezi mpata. So wacha daktari afike.
Bora tu apatikane, hiyo ndio kitu nataka.
Exactly.
Yeah.
Mama AC, uko sure hujapatana na huyo mtoto?
Mimi kutoka nifukuzwe kwa nyumba, episode yenye ilikuwa ya jana, nikafukuzwa kwa nyumba nikatoka, nikawaacha. So sijui penye mtoto ako. Hata wakinilaumu maneno ya mtoto, mimi sijui penye mtoto ako. Kwa sababu nilitoka na sasa siwezi nikaelewa mtoto ako wapi.
Na si umesema kuna vile ati pia unaweza sijui.
Sijui penye mtoto ako. Unaona?
Umesema
Hata wakinilaumu mimi sijui penye mtoto ako.
Si umesema pia tu uko na unaweza toa mahali.
Unaona?
Ama nilisikiaje?
Wewe, mimi nimesikia tu sauti kama hiyo.
Alisema hivyo.
Ati mimi mtoto hata hayuko hii
Mimi naweza mtafuta, niko na mtoto naweza mtafuta.
Huyu mwanamke anakuanga hypocrite. Hypocrite.
Nimesema naweza amua kumtafuta.
Ama ilikuwa ni hasira?
Hakuna hasira hapo.
Unaona? Naweza amua kumtafuta.
Huyu nani huyu unasikiliza?
Wewe tuambie tu Aseme tu ukweli.
Naweza amua kutafuta mtoto kwa sababu mtoto ni wangu. Hata wenye wanapayuka wajui penye hata mtoto amepatikana, hawajui na wajui chungu ya huyo mtoto.
Unaweza tumia mbinu gani sasa?
Yeri sisi hatujui uchungu ya mtoto na hatuuzi watoto wetu.
Wanaongea kwa sababu wanaongea sifu wameolewa na brother yao na brother in law.
Acha nikwambie Queen, mwambie aache kuongea hivyo.
Mimi hiyo siko.
Aache kuongea hivyo sababu hata huyu mwanaume saa hii sijui ako wapi.
Kuongea nini? Kuongea nini?
Mimi niliacha na watoto kutoka jana.
Kujua nini?
Nilikwambia mimi nilikuwa na
Hata hizo siku zingine huyo mwanaume aliangi mtoto
Kwanza tudili kwanza na hii issue.
awaliangi sikatai, lakini
na analipa rent.
Tudili na hii issue ndio tutakuja
wacha nikwambie.
Na analipa rent.
kwa hiyo.
Kitu mimi nilikuwa nataka Queen, wewe tuitie huyu daktari akituonyesha pengine mahali mtoto wako, mzee wangu pia pengine atatueleza mahali yako, sababu sasa mimi nashindwa hata nitamtoa wapi.
Na sasa wakilalamika mimi niko na bwanake, si ndio?
Sasa stress niko na mbili.
Na apatikane bwanake ako kwa bibi mwingine, atafanya?
Ako kwa bibi mwingine wapi? Si labda wewe
Bibi mwingine si alikuwa
Atafanya nini?
umempeana basi.
analipa rent kwako?
Atafanya?
Si alikuwa analipa rent kwako?
Maybe apate ako na bibi mwingine.
Ulisikia akisema analipia watu wangapi rent? Na ni wewe alisema kwako ndio analipanga.
Ako na bibi mwingine, utafanya nini?
Ati nitafanya. Si unasikia? Unasikia vile huyu mwanamke anaongea?
Si tutamchapa, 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 atatupeleka wapi?
Unasikia vile anaongea mpaka saa hii? Yaani hata hivyo ndio ametupata pale tumetulia, alafu anaanza vurugu.
Akaanza vurugu. Huyu anakuanga na kisirani huyu. Hata sijui huyu ulimwokota
Kisirani nikwambia nini watu?
Huyu, wacha nikwambie, huyu ndio
wapi?
Kisirani kwambia
yule
Msianzishe
nini watu?
Wewe
tena kupandisha.
wacha hatupigani.
usiniambie.
Msipandishe.
Acha tunyamaze.
Kisirani kwambia nini watu?
Msipandishe.
Acha tuheshimu tu Queen.
Naona mmeanza kukaeka,
Wacha tuheshimu
Tuheshimu nini? Tuheshimu
mtarudia.
Queen.
nini?
We hivyo ndio unakuanga mpaka
Msipandishe.
Tuheshimu nini?
nyumbani.
Unakuanga na kisirani, naona ulifukuzwa kwetu, muangalie.
Wacha nikuwe na kisirani, kiburi yangu ndio inafanya nikiishi.
Wacha tu tuheshimu Queen.
Msipandishe.
Queen
Unasikiza?
Unaishi nini?
atusaidie kama anatusaidia.
Hapana, msipandishe.
Kiburi yangu ndio inafanya nikiishi.
Hapana.
Kujisikia huko vile wewe ndio mkubwa kwa sijui
Unasikiza?
Queen, hebu ulize
Mimi ni
nini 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 nini.
huyu daktari amefika wapi?
mkubwa, hakuna penye mtanipeleka,
Angalie.
Msipandishe, tempo ishuke.
hakuna.
Wacha tusikize tu Queen.
Ashafika ni?
Hakuna penye tunaweza kupeleka, lakini mimi naweza kupiga na hakuna penye utanipeleka.
Hakuna penye mnaweza nipeleka, hakuna. Kama babaka ako na bunduki, simwambie akuja nipige risasi.
Wewe unapata wacha nikwambie.
Usitaje baba yangu kwa ujinga zenyu.
Mwambie akuja anipige risasi.
Usitaje baba yangu kwa ujinga zenyu.
Ni nini?
Na nilikwambia usitaje baba yangu na mama yangu.
Ujinga yako ndio ilifanya hata huwezi enda
Usitaje wazazi kwa
Mimi sitaki kuolewa.
kuolewa.
Mimi nataka kusoma.
Ilifanya huwezi enda hata kwako, hata boyfriend hauna.
Haina shida.
Nikwambia si uniulize mimi niko na
Ndio maana uko hivi.
Mimi
yeye.
Ndio maana uko hivi.
nitalipua. Nitalipua na itakuwa mbaya.
Lipua, ongea. Ongea nisikie.
Mimi ndio niko naye, niulize kama ako na
Yaani
Ongea.
boyfriend.
unaona hapa
Sasa kitu ya
Ongea
inakaa kuna hivi.
boyfriend tena
nisikie.
Unaona kati ya huyu
imeingilia
Ongea, ongea, ongea isikike.
Nitalipua Ni kama umenisahau na kuanga mnasemanga.
Lipua ni nini? Nimekusahau na nini? Nimekusahau na nini? Nimekusahau na nini? Ni nini nimekusahau?
Si muniulize niwaambie.
Nini hawa watu huitishana?
Tunaitishana nini na wewe?
Daktari amefika hadi ndo ule
Wako hivi.
Hebu nyamazeni basi, nyamaza mama.
pale.
Tungoje daktari.
Ninyamaze nini?
Si unyamaze daktari afike tujue.
Anyamazishe hiyo mdomo yake.
Ninyamazishe nini?
Unaona daktari ako na nani?
Haya.
Esther. Na kwani guys?
Nini mama?
Nini mama?
Daktari. Kwanza ketini. Kwanza wacha keti hapo. Okay, keti hapo. Daktari.
Mtoto ona hata biana.
Hata Nguvu.
Niko salama.
Oi.
Oh. Daktari.
Jambo Queen, habari ya leo?
Niko salama.
Natumai uko salama.
Mimi niko salama.
Ndio. Nimekuja.
Nataka songesheni hizi viti zenyu hivi karibu.
Sasa mama.
Ulikuwa wapi mama?
Daktari,
Naam Queen.
huyu mtoto imesemekana amepotea.
Ndio. Ndio, ni ukweli.
Na nilikwambia mambo ya mtoto. Sasa sijui kwenye mmepatana na mtoto. Kwani ni wewe ulichukua mtoto wenyewe usiku na hatujui?
Queen, si unajua kazi yangu.
Yes, daktari. Naelewa.
Ya huyu mtoto alikuwa amefungiwa kwa nyumba. Alikuwa amefungiwa kwa nyumba.
Nyumba ya nani hiyo?
Ndipo saa afichwe kwa store ya nyumba.
Wapi?
Ndio. Hapo hapo kwa ile hiyo nyumba yako.
Na wewe daktari, Nini umekuja hapa?
Wewe nyamaza.
Nini umekuja hapa daktari?
Kila saa kisirani kisirani.
Nini Unadhania unaweza?
Yaani wewe kaa hapa chini. Ni nini?
Unadhania unaweza? Huyu mtoto lazima nitamweka chini.
Ni nini? No, mbona?
Nini? Nitamweka chini.
Yaani kila mtu tu unalipuka tu, unalipuka tu.
Daktari, shida yako ni nini?
Unakuanga na ugonjwa wa kichwa.
Unaweza, hakuna kitu
No, unakuanga na ugonjwa wa kichwa.
Anza mdomo. Si ukae chini.
Hakuna kitu
Unakuanga na ugonjwa wa kichwa tupeleke kwa wewe. Unakuanga na ugonjwa. Mbona unalipukia tu kila mtu?
Huyu, lazima nitamweka chini. Ni mtoto wangu.
Mbona umeamka kwa kitu unalipuka?
Na hakuna kitu yenye mtanifanyia.
No, no, no. Kwani wewe kwani mbona?
Ni nini?
Wacha na heshima tusikize.
Aongee nini? Amekuja kuharibu nini?
Basi sikiza.
Hebu tusikize.
Amekuja kuongea nini?
Wacha kulipukanga kwa kila kitu.
Kwanza mnyamazishe dawa kwanza anyamaze.
Ni nini amekuja kuongea? Na kaa akijua. Huyu mtoto nitaenda kummaliza.
Unakuanga na ugonjwa wa kichwa.
Sikia.
Nitammaliza.
Unakuanga na ugonjwa wa kichwa.
Hakuna kitu yenye ataongea.
Malize
Nini? Nini bana?
Tutokee, mwangalie kutoka uende, mtoe aende.
Kwani unalipukia tu kila mtu. Wewe acha bana.
Ni nini?
Wewe acha.
Nini bana nyinyi hamtaniletea. Hamtaniletea.
Wewe ni kama uko na maishu wewe.
Hamtaniletea.
Ah ah, wewe kaa chini bana, wacha zako.
Unasikiza? Unasikiza?
Hapana, wewe kaa chini.
Wewe ni nini na wewe?
Eh? Ulipuke airport, ulipuke kwa nyumba, ulipuke kwa garden.
Unasikia daktari? Mimi Hautanizoea.
Wakati nimeenda out mahali.
Hautanizoea.
Wewe enda.
Mimi si wa Nini?
Ona sumbua. Acha kusumbua.
Huyu mtoto naenda kumuua. Naenda kummaliza. Utajua ujui. Na ni kesho anaenda kuwa maiti.
Utamuua nikiwa uhai.
Anaenda kukua maiti.
Hebu kuja uongee basi.
Anaenda kukua maiti.
Enda uketi pale uongelee ukiwa umeketi pale.
Anaenda kukua maiti.
Naongea aje mbaya?
Basi.
Anamuua kwa nini? Anamuua kwa nini? Hautamuua nikiwa uhai.
Ni nini amekuja kufanya?
Kwani kuna kitu nafanya naona mtoto atasema.
Daktari amekuja kufanya
Kwa nini anataka kumuua?
Unaona mfanyie hivi?
Nini daktari amekuja kufanya?
No, kuna kitu huwa unafanya kama niko ng'ambo, si ndio?
Huyu mtoto huyu. Ni nini?
Kama siko kuna vitu huwa unafanya.
Nini mbaya? Huyu mtoto naenda kummaliza. Daktari anadhania amemaliza yake.
Mchezo bana.
Daktari amedhania amemaliza.
Kuna kitu unafanya.
Daktari anadhania amefika mwisho. Bado hajafika mwisho. Daktari hujafika mwisho. Daktari hujafika mwisho. Hujafika mwisho daktari. Unasikiza? Hakuna mahali penye utanifikisha. Kukaa chini nini? Hakuna penye mtanipeleka na naweza fanya cha nafikiria. Nini?
Fanya kitu mama, nyamaza tuongee hii kesi.
Ni nini? Ni nini? Huyu mtoto anaenda kummaliza.
Kama hutaki kukaa chini weka nyama kubwa kubwa bana.
Utanyamazishwa.
Wewe enda, muangalie.
Enda, enda.
Daktari umemwacha tu aende tu hivyo. Na yeye kwani ni nini mbaya daktari? Umemwacha tu akapiga kelele akatupigia kelele ameenda sasa.
Huwa anakuanga kisirani. Huwa anakuanga hivyo.
Queen, unajua nimeacha mama ongee kwa sababu ana akili. Unajua yeye ndio ameficha huyu mtoto na alikuwa ndio.
Aende, aende tu vya.
Nilijua huyo mwanamke ni shetani.
Kuna vitu anaficha.
Mimi nawaambianga
Hata mama vile kama vile mama vile ako
mgonjwa.
Huyu mama anajua sababu.
Hata vile mama mko mzima.
Ndio hiyo. Na hata mzee wangu kukataa kuacha pombe hivi anajua.
Kuna kitu. Kuna vitu.
Anajua.
Kuna vitu anafanya.
Huyo mama nimekwambia.
Wewe nakwambianga unaona mimi nakaa mjinga.
Sasa mimi nashindwa hai, sio niambie ukweli.
Nyamazeni niwaambie.
Mimi leo si mjinga.
Vile vile huyu mwanamke amehusika, alikuwa anataka huyu mtoto kumtoa mimba ambaye ako nayo.
Mimba.
Hey!
Nilikwambianga huyo mwanamke ni shetani.
Ati nini?
Alikuwa anataka kumtoa mimba ambayo mtoto ako nayo.
Hey! Daktari, toa yote. Toa yote daktari.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa.
Ama yeye ndo ameshika pia bwana yako.
Alafu nakwambia, nimekwambia nini? Hata hiyo pombe aachi. Huyu mwanamke ataua na mimi haina shida.
Nakwambia unaona mimi nakaa mjinga. Unaona mimi nakaa.
Niko na yeye hivi. Ehe, daktari endelea.
Ndio. Kisha na maana huyu mwanamke si unajua ni bibi yako. Huyu mwanamke bado alikuwa analala na ndugu yako.
Au!
Kwani mbona nilifukuzwa? Nakwambia
Bwanangu.
Ndio.
mnaonanga nakaa mjinga nakaa fala. Je, nakwambia unaonanga huyu msichana anakaanga tu kazi ni kuzurura.
Yaani ni Strait of Hormuz. Ni Hormuz ama Hormuz?
Ndio.
Hii yenye mafuta hii mahali penye imefungiwa Strait of Hormuz am.
Hey! Daktari, si ungesema mapema. Si ungesema mapema akiwa hapa.
Akiwa hapa tumuonyeshe, tuonyeshe mambo.
Hey! Ati nini? Endelea.
Bwana yako alikuwa anashinda akikudanganya anaenda kazi, lakini alikuwa anaenda kwa nyumba yake,
Ehe.
Kwa nini mbona nilikuwa nafukuzwa?
Hey, mamao.
wanalala pamoja.
Mbona nilifukuzwa huko? Nisiwaambie.
Cantona, bibi yako ukiwa Amerika, kazi yake ilikuwa kugawa.
Ni Strait of Hormuz.
Ndio.
Mafuta huko anagawa mafuta.
Alikuwa anagawia ndugu yako.
Anagawa kugawa.
Hey.
Yeah.
Sahani yako ni sinia.
Ndugu yako amekurithi bibi.
Si alikuwa analipa hadi rent huko.
Hey, hey.
Bibi yake anateseka.
Kisha
Unaongelea ndugu mgani?
Bwana yako Tony your husband.
Inaonekana ya rent tena
Hey. Unaongelea bibi mgani kwanza?
mtu ambaye alikuwa analipa hiyo nyumba
Tony your husband.
ni shemeji, ndugu ya huyu.
Hey. Hey, hey.
Ya hiyo nyumba.
Hey, your husband.
Ndio.
Tusiende mbali sana. Huyu mtoto ni kama analia, anaumia.
Ndio.
Na nimesikia usijui ukisema
Ametolewa mimba.
Alikuwa ana
Hayatolewa bado, alikuwa anapelekwa kutolewa.
umama alikuwa anaficha mtoto kwa sababu
Kwani usikii?
Mwanamke ni pepo.
alikuwa anataka kutoa mimba yake.
Kwani mbona mimi namchukianga?
Alikuwa anataka hii mimba aavye mimba, hii mimba ambayo mtoto ako nayo.
Kweli ndamu haziwezi endanisha kabisa. Daktari, mbona ukusema hii maneno?
Na mimi nilikuwa namtumia pesa ya kulipa rent, natuma pesa ya kufanya hii na hii na hii.
Ndio.
Daktari, unaongelea ndugu yake bwanangu Tony.
Tony.
Sasa ama kazi yake ni kuchukua tu pesa kwa
Yeah.
Hey.
wanaume.
Ndugu yako, bwanako.
Mimi kwani mbona nilifukuzwa? Ninawaambianga mnaona nakaa mjinga.
Ndio.
Ehe.
Yaani sasa yeye anachukua pesa kwa wanaume.
Kisha na maana
Mtoto amefanywa nini?
Anavishwa mimba. Anatolewa mimba kama uelewi.
ni mjamzito, alikuwa anatolewa mimba kwa kutumia nguvu, lakini nimeokoa mtoto.
Nguvu Ehe.
Yeah.
Daktari umesaidia.
sasa hiyo mimba atazaa ama ni aje?
Asante. Hii mimba kwanza si ya kawaida.
Ah, Mungu
Hey.
Yeah.
wangu.
Hey.
Ukisema si ya kawaida inamaanisha nini?
Yamaanisha ya kwamba hii mimba ni mimba ambayo ametupiwa na kutumia nguvu za giza, kwa sababu mwanamke pia amejichanganya na uchawi.
Ehe.
Nilikuwa nakuambia.
Ndio.
Nilikuambia usioe mwanamke. Unaona mimi ni mdogo, mimi sina akili.
Ndio. Ndio.
Kula kiburi yako. Kula. Acha mama asikie.
Alafu tena
Ah, acha kumgeukia sababu hii kitu hako juu itahappen.
Mimi nilikuwa naongeanga mnaona mimi ni mdogo, sina akili. Mara niende niolewe. Naolewa nini? Sitaki ndoa.
Sasa daktari, mimi hadi kwanza nimeshtuka kusikia ati mimba si ya sasa tutafanya nini mtoto hadi amekulalia.
ndio. Ndio nitamsaidia. Unajua kazi yangu ni kusaidia.
Naelewa daktari.
Vile vile
Hey, Mungu wangu.
ile vita ambayo wanapigana na ushemeji si ya kawaida.
Ehe.
Tena
Ndio.
kuna kitu.
Kuna kitu hapo pia, lakini kwa sababu niko na haraka nitakuja kusema.
Ebu. Ehe.
Kuna kitu tena na huyu.
Ya hii vita ambayo unaona, hii vita ambayo wanapigana hapa
Huyu sasa ama mimi.
Kuna kitu.
si ya kawaida.
Ehe.
Kuna kitu kubwa ambao wanaulizana. Ndio.
Kama ni Strait of Hormuz tena.
Kwa hivyo Queen, sababu ya
Naam.
Nakwambianga bibi yako ni pepo.
muda sikai sana.
Unaona ni kama sitaki bibi yako.
Na ndio maana ukaenda ukakaa wiki
Ya ndio.
Huyu mtoto
2 ukarudi.
Nikafukuzwa.
atabaki hapa, tutamfanyia nini na analia? Sasa hatujui shida ni nini?
Hata huyu mtoto atabaki hapa, alafu ndakupe kinga, ndamkinga. Hakuna mabaya ambayo
Ameumiza hadi Esther anakaa ni kama mtu ana afya.
yatamfanyia kitu chochote.
Oh, mtoto amelia ngai.
So akienda nyumbani atakuwa sawa.
Ndio, nitampea kinga na hakuna mtu atamdhulumu. Ndio.
Masa mama.
Alafu nitamshughulikia vile vile.
Huyu mwanamke ni pepo. Mimi hata inishtui hiyo.
Sasa kwa hivyo akienda nyumbani hatapotea tena.
Masa.
Ndio, hatapotea tena, nitakuwa nimemkinga.
So nimekuelewa.
Umenielewa? Ya, alafu Ndakuja nishughulikie.
Nawambianga mwanamke ni pepo, mnaona namchukianga bure. Mimi simchukiangi bure.
Sawa basi daktari.
Ndio.
So mpe kinga akue salama.
Ndio.
Ndo waende nyumbani at least hadi aende arrest.
Ndio.
Haya. Ni nini?
Kwa mama nawambianga mwanamke ni pepo. Mnaona mimi?
Nisalimie.
Oh,
Hiyo nimekupea kinga. Asante. Nakuja kukushughulikia. Sawa. Yeah.
Sasa daktari utatuacha na yeye hivyo?
Ndio.
Ako sawa,
Ako sawa.
Ako sawa, nishamkinga.
Oh.
So guys, mtoto ameshafika hapa.
mama, Kwani asubuhi vile ulikuacha bedroom ulienda wapi?
Unasikia alifungiwa.
Mimi nilimwacha bedroom.
Unajua mapepo itafanyanga kazi hata unachukuliwa.
Nini imehappen kwa nyumba?
Sijui nilijipata place sijui.
Ilikuwa inakaaje?
Nimefungiwa kwa kinyumba kista.
Ya mahindi ama nini?
Hivi kuna vitu zitumiki.
Vitu kama nini?
Mawibaro, majembe.
Kai.
Mimi siwezi shtuliwa na Christine. Mimi namjua, simuniulize. Simuniulize niwaambie.
Yaani mama Esther anafanyia mtoto wake hivyo.
Wamekupiga ama wamekupea pombe?
Walikupatia pombe?
Mimi hata sijui nani alinifungia. Nilikuwa niko ndani peke yangu. Kukakuja mtu akaniambia.
Mtu
Sijui mtu gani akaniambia.
Ama ni huyo najua ni doka alikurescue.
Akaniambia mwingine akakuja akaniambia ati anataka kuna kitu anataka niko na mimba na ametumwa na mtu anitoe. Na akaniambia atarudi, akaenda akaniambia acha aende ajiprepare atarudi.
Mimi niliwaambianga Christine ni pepo, nikawaambia.
Akakuja. Akaniokoa tukakuja na yeye.
Akipole, tulia, sawa. So kitu tutafanya, hatutamweka hapa. Najua kama tutafaa nyumbani Tujue way forward.
Sipendi Christine ndio ujinga yake.
Nakwambia hata madheni amehusika.
Ananga akili. Nakwambianga Christine
naye mpaka ushago ajue madheni nini na mkulu.
Nawaambianga.
Unasikia mama tunapeleka Queen, wacha nikwambie. Huyu mama vile niliolewa hiyo mboma alikuwa mzima. Mimi nimepata huyu mwanamke ameolewa huko. Tumekaa tu vizuri, mama ameanza kukonjeka vitu hata asieleweki. Tunapeleka mama hospitali, anapimwa
Na unajua
daktari hapa atakusaidia.
Unaona hata mama yangu akiwa hospitali.
Daktari tunaenda na yeye.
Natuma pesa kwake. Mimi najua tu asimu kwangu atashughulika. Ashughuliki.
Acha nikwambie hata nyumba, nilikwambia hata nyumba unasema ati ulitumiwa Mama ako kwa ile nyumba.
Wewe unajua. Hakuna nyumba ilijengwa.
Mama kwanza kitu inanisumbua ni hata mrangeti. Ukiona mrangeti mtoto mama anajifunika.
Pesa.
Hakuna pesa.
Tutaenda huko na huyu daktari. Tutajua kila kitu. Leo mwanamke.
Kwanza tushughulikie hapa, tumalize mambo alafu ndo twende.
Ni sawa, haina shida.
Nani ameleta mashida?
Umetusaidia hata ni Mungu tu alikutuma Queen.
shida huku, shida huku. Town shida.
Mungu alitutuma,
Ushago shida. Ya?
Kai.
Alafu ataki ndio maana ataki Ndio maana ataki No, ndio maana ataki nikuje.
Mtoto pia amewekwa mimba ina pepo na ama nini?
Ndio maana atakiki nikuje. Unaona vile nilifika tu airport anaanza kuleta
Kwani mbona
Hata wewe ni kama yeye ndio alikutupa huko.
shida.
Miaka 5 hata wewe unakaa ukifanya nini huko?
Ndio maana hataki nikuje.
Miaka 5.
Huyu anakwanga amefungwa macho.
Hata unjiulizangi.
Anakwanga amefungwa macho.
Mtoto mmoja- Queen, wacha nikwambie.
Mbona tuongeangi na yeye?
Huyu mbaba hata mtoto wake watatu ni wa miaka 3. Hata njiulizangi. Yeye alienda miaka 5.
Na ako na mimba.
Ako na mtoto last born wake ako na miaka 3.
Wa 3 years.
Kwani nagongewa si mayai?
Unagongewa wewe, wewe ushinde hapo.
Sasa
Bado ni kama tunashuku ako na mimba.
Wewe shinda ukiuliza unagongewa, uliza. Unauliza nani?
Mimi mbona kwani nilifukuzangwa? Nisiwahi kuambia na mbona sipatangi access kwa simu yako? Mwanamke niliambianga ni pepo, mnaonanga aka kasichana ni kadogo akafikiriangi. Muniulize mimi niwaambie.
Sasa wewe pia wewe, akili yako inafanyanga kazi mahali unakuanga ama
Haifanyangi.
Si ndio maana nimekuja.
Kwani
Ndio maana umekuja, ingekuwa tu maombi tumeomba.
Kama Tony anashindanga amelewa 247.
Hata ingekuwa si maombi. Si ni yeye tu. Unasikia alichukua mwanaume lini na sijuani. Mimi najua mwanaume anaendanga kazi.
Tufanye hivi tusiongee sana, kwanza tupeleke mtoto nyumbani.
Okay.
Arrest. Si ndio?
Sawa, haina shida.
Hebu ita huyo kabu.
Guys. Wacha nitaonyesha venye tutaenda. So guys, fanyeni hivi, wacha tufanyeni hivi. Nataka tupeleke mtoto nyumbani arrest ndo tujue way forward. Amemea kuna mambo tunataka tufuatilie doc. Tunataka tena akuje afichue mambo zote zote. So guys, keep tuned. If you need our help ama anything to do with doctor, call this number 0741692932. Bye guys.